Yes, so guys, kuna hii sheria mpya ambayo ilikuwa imewekwa na watu wa KRA. Kuna hii sheria mpya ambayo ilikuwa imewekwa na watu wa KRA ya Kenya Revenue Authority ambao sana sana wako pale airport. Once ukishashuka kama umetoka nchi yoyote ile, huwa lazima upatane nao. Sana sana kama kawaida, kama hao ambao walikuwa wanafanya, walikuwa wanakuambia uchukue ile bagi yako ndogo. Sana sana walikuwa wanachukua ile bagi yako ndogo ambayo umeingia nayo kwa ndege ile, ndo nakwambia uipitishe kwa kimashine fulani hivi, na wanaangalia zile bag kubwa kama wameisense, wameishuka kwamba ile bag kubwa kuna mzigo ambao pale ndani wanafaa wauchaji, yani waukatishe pesa. So sana sana huwa wanaangalia ule mzigo kwa hiyo mashine, wakishaona huo mzigo uko na vitu fulani ambavyo wanashukwa kwamba huu mzigo unafaa kuchajiwa, basi wanaudunga X na chalk kama ya white hivi. So last week walitupa information kwa wale kwa Twitter, wakasema ya kwamba mzigo wako either uwe ni mpya ama uwe ni wa zamani, yani ni nguo, ni electronics, ni vitu zote zitakazobeba, either simu, either nguo, either pombe umenunua kwa duty free, kitu chochote ile, any kind of property ambayo utaibeba ukishashuka nayo Kenya, chochote kile, kwa zile bag zako, kama ni tatu, kama ni mbili, kama ni moja, vikichukuliwa vile vitu vyote kwa pamoja, vikiangaliwa bei yake vyote, vikipatikana vinagharimu 75,000 za Kenya, basi utachajiwa pesa kulingana na nini? Kulingana vile ile pesa imezidi kuanzia hapo 75,000, yani 75 kuendelea juu. Of course watu wengi sana walalamika, Wakenya wengi sana walalamika, wengi sana wakiwa ni wale ambao walikuwa wamesafiri nchi za ng'ambo, kwa sababu mwisho wa siku watu wamejipanga, wameamua kwamba wataenda nyumbani hivi, wabebe hivi na hivi na hivi, afu mwisho wa siku wanapatana na kitu kama hicho ama information kama hiyo. Kiukweli watu wengi waliumia na wakapaza sauti yao kupitia media information, wakatuma messages. Ilifika mpaka time watu wakawa wanawatukana, na sasa lawama zote zikawa zinapelekewa rais wa Kenya, kwa sababu kila mtu ilikuwa ni ile ya kwamba mimi basi nitaenda Kenya once Rais Ruto ashatoka kwenye kiti, kwa sababu hizi sheria wakati Rais Ruto hakuwa kwenye kiti zilikuwa haziko. So unaona hata kama sheria ilikuwa na watu wa KRA, lakini bado lawama zote zinamwendea rais. Kwa sababu gani? Rais ni mtu mwenye ambaye ako na nguvu ya kuwa yaweza akasimama na akapaza sauti akasema ya kwamba ujinga kama huo sitaki uendelee, wananchi wangu nataka waje kwa amani nchi yangu, na watu wote ambao wanataka kuja tembelea nchi ya Kenya wakuwe wako free kuja tembelea nchi ya Kenya. Ndio pale basi, kwa sababu sauti ya wengi ina nguvu kiukweli. Of course watu wakiwa na ile unity ina nguvu, kwa sababu tuliona baadaye after 2 3 days hivi watu wa KRA wakasema wamegeuza hiyo rule sahihi, wamechange. Na imegeuza kivipi? Kitambo walikuwa wanasema either vitu viwe vipya ama viwe ni vya zamani, yani either new or old, chochote kile ambacho ni cha zamani kiwe ni kipya ama ni cha zamani, watakicharge pesa kulingana na nini, kama kimezidi 75,000 kuendelea. So sasa hii wamegeuza tena, wamesema ya kwamba ni vile vitu vipya peke yake, narejelea, only those which are new, only new properties ambazo zitanunuliwa nje ya nchi, vitu vipya ambavyo vitanunuliwa nje ya nchi. Nafikiri niko clear hapo kulingana na vile ambavyo wamesema. I saw that Twitter na nitaonyesha. I saw that Twitter walikuwa wamerectify ya kwamba wanasema vile vitu vipya pekee ambavyo vitanunuliwa nje ya nchi na vigharimu 75,000, hivyo ndo utalipia, hivyo pekee ndo utalipia. Na bado pia sheria ingine ikatoka ya kwamba kama uko nchi ya Kenya, kama sasa tunavyoongea uko nchi ya Kenya na unataka kusafiri nchi ya uzunguni ya Uarabuni kokote kule, yani utakuwa umetoka nchi ya Kenya, of which baada ya muda fulani utabidi urudi tena nyumbani. Kuna vitu fulani ambavyo wewe mwenyewe labda ununue ukiwa Kenya alafu safiri navyo. Mfano mzuri kama kamera vile, aidha unataka kununua kamera ama simu ama kule ambako unaenda labda unaenda kufanya starehe, tuseme umebeba simu kama home theater umebeba kutoka Kenya, ambayo umenunua kutoka Kenya ile. Sasa kuna paper hapo ya declaration form ambayo unaandika, una declare kwamba huu mzigo nimenunua kutoka Kenya na sasa nasafiri nao kwenda mahali fulani, ili mradi ile siku utakayorudi, kama unarudi nyumbani, ule mzigo ambao nimenunua Kenya, hata kama bado ni mpya, usiulipie tax. Kwa sababu gani? Vitu vyote ambavyo tunavinunua tukiwa Kenya watu shalipia tax tayari. Yani ile bei ambayo wapewa ukishalipia, hata ukinunua mkate, ule mkate kama unauzwa shilingi 20, sio bei yake ya kutoka kule mtamboni. Ile pesa ambayo iko pale juu, kuna faida ya yule mwenye anauza na bado kuna pesa ya tax pale juu imekatwa juu kwa juu, VAT. Nafikiri kila mtu yuaona hiyo. Hata sana sana ukienda supermarket ukinunua vitu vyako na nini, unaona kuna pesa fulani ya VAT ishakatwa pale. Ni way that sasa Kenya imekuwa hivyo, hatuna namna, hatuna yani, hatuna budi. Sasa ni tuelimishane tu, tujue ule ukweli ambao huko na ile update ambayo iko, kwa sababu hatuna budi yani, kiukweli deni lazima lilipwe, na rais amesema lazima kila mtu atoe tax. Na kiukweli tulikuwa tunajaribu kupigana, lakini kwa msaada ambao ametupea Ama ile kitu kidogo ambacho ametupunguzia ambacho kitufanye tukitupe tabasam kidogo nicho cha kwamba umesema ni vitu vipya peke yake ambavyo watavitax wakati vishapita 75,000. Of course sasa hiyo wale ambao ni team strong, wale ambao wanafanya kazi, wana hustle nje ya nchi, wanafaa tujikakamue, tujue ya kwamba saa hii tukifanya shopping kama tunaenda nyumbani, tujitahidi sana shopping yetu iende kwa hiyo equivalent, yani kwa hiyo amount isizidi 70,000 kuendelea. Yani sasa saa hii hata kama mtu uko na kamera kwenye huko, kama uko na simu mpya kwenye huko, wataka kuibeba mtaani, ujue hiyo simu itaangaliwa bei yake, na wale watu ni wazuri sana kuangalia kwa Google. Wataangalia kama umebeba J7, tuseme kama umebeba Samsung, kama umebeba iPhone, wataangalia price ya iPhone kulingana na ile nchi umetoka. Umetoka Saudi Arabia, wataangalia iPhone 15 price in Saudi Arabia kwenye simu Google, wataona. Wakicheck ile simu labda ina cost 50,000 Kenyan shilling, ile pesa ya Saudi Arabia wataika equivalent na ile rate ambayo iko Kenya. Kama imecost tuseme kama 60,000 Kenyan shilling, wataangalia kitu kingine kipya pale, watajua bado shilingi 15,000. Wataangalia kitu kingine kipya pale. Wakiangalia kitu kingine kipya, tuseme labda umebeba tuseme cheni ya dhahabu, uangalie cheni ya dhahabu gramu yake ni how much, ukiwa kama uko Saudi ama uko Qatar ama uko nchi yote ile kule. Wakiangalia price, wakipata ile price ya wakicheck imezidi hiyo 75, wanakuambia okay, hii zirizo ririzo. Sasa tujipangeni, tukishashuka Kenya tukue tuko sawa, tukue tuko vizuri kabisa. Ya wale ambao wamesafiri tayari kabla hii sheria itoke, tuseme kwao ni bahati, na wale ambao watasafiri after hii sheria ishatoka, basi wasiwe wachoyo kupeana information kwa wenzao ambao bado hawajasafiri, ama wapeane information kwa wenzao ambao karibuni they are about to travel yani. So nafikiri hiyo ndio njia pekee ambayo itasaidia ili waseme ya kwamba kulienda vipi, watupe information, wasinyamaze. Kama umesafiri juzi juzi hii wiki ama unaenda kusafiri maybe next week, just try to share information to others ili wajue kumeendaje, au sio? Ili kusikuwe na historia ya kudanganya danganya, kwa sababu sasa hii media imekuwa na uongo mwingi sana. Usipokuwa makini utadanganywa, utafika airport labda upate mambo ni mazuri, alafu ujutie kutonunua kitu fulani ama kuacha kitu fulani ambacho labda ulikuwa umepewa kama zawadi, ama either ulikuwa umekinunua na pesa yako lakini umekiacha kwa sababu ya kuogopa, usio? And this is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share the video, sio?